Na mtazamaji, viongozi wa Mlima Kenya wamekutana na kinara wa ODM Raila Odinga wakijadili mipango ya mkutano wa BBI utakaofanyika Meru siku ya Jumamosi. Miongoni mwa maswala yaliyozungumziwa ni nafasi ya wakazi wa Mlima Kenya katika BBI. Ripota wetu Judah Benhur anatupa zaidi.
Mount Kenya, which will be held on Saturday, the 29th of February in Meru Town.
Viongozi wa Mlima Kenya, miongoni mwao magavana na wabunge, walijitokeza na sauti moja kwamba wanasimama imara na BBI na Rais Uhuru Kenyatta, kauli wanayosema ndiyo msimamo wa wakazi wa Mlima Kenya. Viongozi hao walifanya mkutano na kiongozi wa ODM Raila Odinga kupanga mkutano wa kwanza wa BBI sehemu ya kati utakaofanyika kaunti ya Meru Jumamosi hii.
Hatutaki sarakasi huko. We want a very decent, well-organized rally where the main focus will be the memoranda which will be coming from our region. So we don't want people to bring in their side shows to our meeting. We have heard those who are saying BBI is a waste of time. So if it's a waste of time, don't come to waste time in Kinoru.
Kuanzia kesho hadi Alhamisi, maeneo ya kati, mashariki na magharibi ya Mlima Kenya kutakuwa na vikao vya mashinani vya kujadiliana na kuwaelimisha wakaazi kuhusu BBI, kisha kukubaliana na watakayoyaleta pamoja Ijumaa watakapokutana kwa ujumla.
One of the things that we will also be doing is presenting a special memorandum on behalf of the women of Mount Kenya.
We are going to take the positions that will be given to us by the women leaders, by our youth leaders, our disability, and our political leaders, so that we all speak with one voice.
Viongozi hao wanawataka wakaazi wa eneo la kati kujitokeza kwa mkutano unaotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi alisema kuwa mkutano huo utakuwa mkubwa kushinda zote zilizotangulia. Wakazi wameombwa kujitokeza kwa wingi kwenye mkutano wa BBI uwanja wa Kinoru, wakati mkutano huo unakuja siku chache baada ya mikutano mingine kufanyika katika kaunti ya Narok na Garissa wiki iliyopita.